Kama ameamua chukua, vaa tu kwa muda tuondoke.
Mimi naungana na yeye kwa sababu umekuja kwenye shughuli yao, alafu umeshasema unawakubali, wamekutendea mema, umekula, umekunywa supu na vipande vitano, chapati ni tano.
Umekula. Vipande vitano tano.
Bwana, mimi naomba na nauli mimi nitakuwa mhasibu, mimi nitakusanya hizo hela.
Na nauli akitaka tunampa. Na nauli ipo kwa sababu
Naomba dada amejitolea, jezi zipo hapa, ananunua, naomba uivae, naomba uivae.
Alafu dada nisikilize, naomba mimi ni Simba hata kama nitavaa jezi yako.
yeah.
Unaipenda Yanga.
Yanga inavaa. Nisikilize vizuri.
Na mimi ngoja niongee. Zawadi, anayetoa zawadi amependekeza uivae, lakini baadaye ni matokeo yako utavaa. Mimi ninachoona Mchomvu ana appreciate kitu kizuri You understand?
Sana.
Yes, sio kama anaipenda Yanga, ni kwamba tunafanya vizuri, si ndio?
Yeah.
Na ame appreciate kwa rais anafanya vitu vizuri, si ndio?
Kweli.
Sasa kwa sababu umesema hivyo, na sisi kwa niaba ya rais tunaomba tukupatie jezi. Utaivaa hapa, utaongea kidogo and then utavua kwa muda wako, lakini angalau umeivaa kwa heshima.
Hata ukimpelekea mkeo.
Taburere.
Wa! Taburere. Wa! Karibu, ingiza kabisa dukani, ingiza dukani. Achagua mwenyewe. Njoo. Achagua mwenyewe. Oya mimi mpambe. Sio pambe. Tosha, inatosha.
Pole pole.
Waandishi wa habari tu.
Waandishi wa habari jamani, waambie wabakie kule samani. Maana huku dukani. Wewe tafadhali jamani,
Mimi mpambe wako.
Mchome huyu ndiye ambaye anakwenda kuvaa jezi ya Simba hapa. Mchome ya jezi ya Yanga hapa. Mchome amesha kuita Iskarioti kwenye interview yako moja ambazo ulifanya, wakasema kwamba wewe ni msaliti. Nini ambacho kimekuchagiza kutokea hapa siku ya leo?
Kwanza leo ilikuwa ni siku ya burudani, wananchi walitualika na leo wamenipa zawadi. Kiukweli mimi nawapenda wananchi na zawadi yenu nawaahidi naipokea na naivaa. Nishawaambiaje, mpira ushabiki wa timu uko ndani ya moyo, sio mavazi. Ushanielewa? Zawadi yenu mimi naipokea na nitaivaa. Jamani, jezi inayonivutia zaidi ni jezi ya kijani.
Kama hiyo.
Kama hii hapa.
Kijani imeisha.
Kijani zimeisha. Naomba nyeusi nzuri pia. Naomba nyeusi.
Basi kama ni
Ni X moja ndo navaa.
Ipo hivi. Nasikia Mchome. Nimekuwa nakufuatilia mara nyingi sana.
Sawa sawa.
Interview zako naona wewe ni unajua mpira.
Asante.
Na tunashukuru sana kusupport na kila nikiangalia interview zako mara nyingi huwa unasema ukweli na ukweli umweka mtu huru. Sasa wenzako hawapendi ukweli. I don't know why. Ndio shida sisi wa Tanzania, lakini amekuwa wazi mara zote, na kwa sababu tayari ameshasema rais wetu anafanya vitu vizuri na ataendelea kufanya vitu vizuri. Tumeona tukupongeze kwa kuja hapa kula ng'ombe yetu, umewakilisha wenzetu. Mpira sio uadui, so tunaombeni mumpatie jezi yake, tutailipia. Hiyo ni appreciation. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Tunaomba jezi yake tumpe. Dada njoo.
Mchome, Robertinho mchezo wa mwisho kupoteza ilikuwa dhidi ya Raja Casablanca. Kafa chuma 5 kwa Mkapa, kameondoka. Baada ya michezo takriban 17 alikuwa hajafungwa. Unadhani kuondoka kwa Robertinho kutawachagiza Simba kuwa na mabadiliko?
Yaani Waswahili wanasema shehe anabadilishwa kanzu lakini shehe ni yule yule. Jamani, shida ya Simba sio kocha. Narudia tena, shida ya timu yetu wachezaji wamechoka. Wale ni wachezaji wana zaidi ya kuna mtu nimeona anasherekea sawa dabi 25 kwenye timu yetu yupo. Kuna wana dabi 27 pale, kuna dabi 20. Ina maana ile timu ni ya maveterani. Ushanielewa? Ili Simba tupate mafanikio kama walionao wananchi, kwanza wakubali transformation. Sawa. Kuna viongozi wengi pale hawana kazi, wanakula tu hela za bure. Sawa. Wakubali kuachana na uongozi walionao, wapate uongozi mpya, uongozi ambao utakuwa watu wa mpira, sio wanasiasa. Watu watakaoleta chachu katika mpira wa Tanzania. Lakini kwa uongozi tulionao huu kimataifa, kwa timu yetu, hata aje kocha kutoka mbinguni tutapigwa tu. Unajua kuna zile bonus za mechi. Sioni hata klabu ikitoka labda timu kiongozi si labda tatoa milioni 100 ngapi, milioni 100, milioni 50, sioni. Ina maana uongozi wetu hela za bonus wanapiga. Ushaelewa? Kwa hiyo Simba bado tutaendelea kufanya vibaya na tutagombana sisi kwa sisi. Lakini uongozi wenyewe hawaelewani. Ukimwangalia Mo na Mangungu hawana maelewano. Si watu wanasema Try Again na Mangungu hawana maelewano. Yaani story ni nyingi. Wazee wa Simba na viongozi hawana maelewano. Kwa hiyo ina maana matatizo yanaanzia juu. Mashabiki sisi kwa sisi, Hatuelewani. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kweli.
Kule Mbezi Masaki kwenye ofisi yako kuna picha ya Moses Phiri MP na unasema mchezaji ambaye unamkubali sana. Namna ambavyo Moses Phiri anacheza na namna ambavyo nyakati zake zimekuwa ngumu kupata nafasi, wanasema kuna mkataba Moses Phiri anao dhidi ya Simba. Akifungwa, akiasisti, alipwe. Kwa hiyo kwa nini acheze? Acheze kwa sababu Simba wanaogopa kumpa hela zao Moses Phiri akishinda. Nini ambacho unasema ni kweli ama ni maneno tu ya timu pinzani?
Mimi kama mtu wa mpira, mimi sio mshabiki maandazi. Jamani, mkataba ni siri baina ya uongozi na mchezaji. Mimi naamini hakuna mchezaji anayekaga bayana mkataba wake. Hizo ni tetesi na tetesi zipo. Moses Phiri labda ni kocha tu aliondoka kwa mkubali, au kuna watu wanasema pia uongozi haumkubali. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati mzuri kama mkataba wake Moses Phiri unaisha aondoke. Kama mkataba wake umeisha aende zake, atafute timu yenye burudani. Mbona sisi tumetafuta sehemu zenye burudani tuna enjoy.
Lakini nyie mashabiki wa Simba, Simba kipindi na msajili Andre Willis Sumba Onana, Che Fondoh Malone, Aubin Kramo, Luis Jose Miquissone, mlipiga makelele na mlifurahi sana urejeo wake. Leo hii ni nyie mnaosema kwamba timu haina wachezaji wazuri. Mpewe nini wana Simba?
Yaani shida ya timu yetu inaita mgogoro ni msemaji pia. Msemaji anatugombanisha sana. Unajua msemaji anatuaminisha wachezaji wote ni bora, lakini wakija kwenye pichi mabisho wanacheza na majukwaa. Hii ndio tofauti ya wachezaji wetu na jamaa. Hawa jamaa wachezaji wao wanafanya vizuri alafu mashabiki wanashangilia. Ushanielewa? Lakini sisi wachezaji wetu wanafanya ovyo wanataka tuwashangilie. Yaani ni wachezaji fulani mabisho. Kwa hiyo wale wachezaji walituaminisha sana msemaji kwamba ni wachezaji wazuri, wana kiwango kizuri na nini. Yani msemaji ana maneno mengi kama Mzalamu, yani yule msemaji wetu anaongea sana. Yaani ukimsikiliza Ahmed Ally unaweza usilete timu uwanjani. Wewe kaza moyo tu upeleke timu uwanjani afu unayokutana nayo.
Kwa kumalizia kipindi nyakati ambazo jezi zako zinakuja, jezi yako kipindi inakuja, kwa kumalizia taswira yako ni ipi kwenye michuano ya CAF Champions League ambayo inaanza mwezi ujao?
Jezi kwanza, jezi kwanza, jezi kwanza. Mimi kama kawaida ni mtabiri, tunaenda kukamilisha ratiba, tujipange na msimu ujao. Msimu huu tushapoteana.
Nyenye mnaokwenda kukamilisha ratiba ni nyenye ambaye mmecheza na Ahly, mmetoa naye sare, ni nyenye ambaye mmemfunga Jwaneng Galaxy, ni nyenye ambaye mmewahi kumfunga ASEC.
Isha.
Nini ambacho kinasema mnakwenda kukamilisha ratiba?
Ndio maana nimekwambia mpira sio historia. Mpira ni kwenye uwanja dakika 90. Mkiishi kwa historia hamwezi kupata kile ambacho mnakihitaji. Ushanielewa? Kipindi sisi tunamfunga si Al Ahly, sio Simba hii.
Kweli.
Al Ahly ya msimu huu tumetoka nayo sare. Al Ahly hadi anatoka kwenye yale mashindano hajamfunga mtu. Kamtoa nani? Tumetoka kwa kanuni, Al Ahly naye katolewa kafungwa. Ina maana hata Al Ahly mwenyewe ni mbovu. Na ndio maana nilisemaje, Al Ahly ikikutana na Yanga yenye mapu pale mbele, Pacome, Aziz Ki na Max, Al Ahly anakufa nyingi. Na mimi siku hiyo nitakuwa uwanjani kuunga mkono wananchi, sijezi nimeipata.
Malizia tu neno la mwisho kwa Pacome Zouzoua, wafundi wa mpira, unasema nini?
Yaani yule jamaa ndo MVP. Yaani pale MVP TFF watachanganya. Yaani wampe Maxi, wampe Aziz Ki, wampe Pacome. Unaweza kushangaa tuzo ya MVP wanachukua wote watatu. Jamani gawaneni.
Aucho.
Chukua jezi yako.
Mbona Aucho?
Asante.
Dada mkabidhi jezi.
Naomba nimkabidhi jezi yake kali kabisa ya wananchi.
Jamani huu ni uzi original. Sogeza mic, sogeza mic.
Sogeza.
Na naomba ivae.
Anaivaa baba.
Jamani hii ni zawadi kutoka kwa wananchi. Nashukuru nimeipokea na nitaivaa. Na ahidi nitaivaa.
Asante.
Sio nyumbani wala sio kwenye mechi. Mimi ni Simba nitavaa hii jezi. Liwalo na liwe.
Sawa, jamani, kama tulivyoahidi tumemkabidhi jezi yetu. Hii yes.
Oa huku huku jamani, huku huku. Hii haiwezi kaenda kuvaliwa nyumbani, navaliwa hapa.
Samahani, mpe dada, wewe dada mvalishe.
Naomba nimvalishe.
Mvalishe wake na dada. Ngoja.
Jamani, sikizeni ndugu waandishi wa habari. Maana hivi vitu vinakuwaga kama ugombanishi.
Hii kama ndogo.
Umeelewa? Huu ni mshabiki wa mpira, tunamvalisha jezi ya Yanga kwa sio kwamba amehamia Yanga, kwa upendo wetu sisi ukaimu ambao tunaishi nao wa jamaa. Ndio tunamkabidhi jezi ya Yanga, anavaa yeye mwenyewe. Anavaa mazoezini, ampe shemeji avae, sio mbaya. Hii ni zawadi tu. Huu ni ndugu yetu.
Taburere.
La.
Taburere.
La.
Imenipendeza.
Asana.
Asante sana.
Shukrani sana Mchome.